Hii ni Uhondo TV. Tunaendelea kupa taarifa na kujuza kwa upana zaidi. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu. Mara hii ninayo taarifa kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, ambapo shirika hilo linatekeleza ujenzi wa nyumba katika mkoa wa Dodoma ili kusaidia upatikanaji wa makazi na hasa baada ya uamuzi wa serikali kuhamisha shughuli za serikali jijini Dodoma. Utekelezaji huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango mkakati wa shirika wa miaka 10, yaani 2015 hadi 2025, ambapo dhima ya shirika ni kujenga na kuwezesha ujenzi wa nyumba bora na majengo mengine kwa ajili ya matumizi ya umma. Katika kuwezesha ujenzi wa nyumba nyingi za makazi jijini Dodoma, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelipatia shirika hilo mkopo nafuu wa shilingi bilioni 20 zitakazotumika kama mtaji wa kujenga nyumba 1000 jijini Dodoma. Akizungumza katika moja ya miradi ya nyumba hizo ambao upo wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Maulidi Banyani hapa anabainisha zaidi kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo.
Tunaanza na nyumba 400 katika awamu ya kwanza. Nyumba 300 zile ambazo tunazijenga Iyumbu zitauzwa zote, lakini hizi nyumba 100 ambazo tunazijenga hapa Chamwino zitapangishwa, na zile nyumba 300 zitakapouzwa zitawezesha kujengwa nyumba 325 katika awamu ya pili. Nyumba hizi zitajengwa katika maeneo mawili, ya hapa na eneo la Mahoma hapo upande wa pili pale katika mji wa serikali. Baada ya hapo tutakuwa na fezi ya mwisho ya nyumba 275. Hizo nyumba za 275 zitajengwa baada ya huu mradi wa hizi nyumba zingine 700 na hivi kuwa umekamilika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo hizo nyumba 1000 zote ziwe zimekwisha jengwa hapa mjini Dodoma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tumepunguza upungufu wa nyumba ambao ni tatizo kubwa hapa Dodoma kwa nyumba takriban 1000. Na kama nilivyoeleza, huu ni mkopo nafuu. Nao tutaanza kuulipa kwa miaka 15 baada ya kipindi cha miaka mitatu. Tutaulipa kwa miaka 15 na riba yake ni ndogo sana. Kwa sisi ambao tulichukua kutoka kwenye serikali, riba yetu itakuwa ni kama 7.5. Lakini kwa mtu ambaye atanunua nyumba katika zile nyumba zetu 300 ambazo tumezisema, mtu huyo atakuwa analipa tu riba isiyozidi asilimia 9. Riba ya sasa ni single digit. Kwa mara ya kwanza tangu tumeanza katika hili swala la rehani na hii inaitwa mortgage, sasa hivi tunaweza tukatoa riba ya asilimia 9. Shirika la Nyumba la Taifa sasa limeamua kwa makusudi kufanya miradi ya namna hii, miradi ya wananchi. Sasa mradi huu kama mnavyouona umetoa ajira, miradi yote miwili. Hapa kila siku ambayo inakwenda kwa Mungu ni karibu watu 150 wanakuwa wanafanya kazi hapa. Watu mchanganyiko, kina mama, kina baba, wa jinsia zote, watu wa hali zote wako hapa site wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Mradi huu utakuwa na watu kati ya 450 na zaidi wanafanya kazi, wamepata ajira kwa kipindi cha miezi kati ya 6 na 9 ambayo mradi hii itakuwa imetekelezwa. Sasa mradi wenyewe huu mradi wa nyumba 1000 ulianza rasmi katika phase mbili. Phase ya kwanza hapa tuliposimama ambayo ni eneo la Chamwino tulianza tarehe 1 ya mwezi wa pili. Kwa hiyo tulianza tarehe 1 ya mwezi wa pili na sasa kama mnavyoona tumefikia hapo tulipofikia. Swala la kwanza ambalo ningependa niliseme kwamba miradi hii ya sasa tumeiboresha sana. Na kwa gharama iko kati ya shilingi milioni 59 kwa zile nyumba tutakazoziuza mpaka milioni 99. Gharama hizi zimepungua kwa kiasi cha shilingi 63,000 kwa square mita ikifananishwa na majengo yetu ambayo tuliyauza awali katika eneo la Iyumbu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeboresha sana design ya mradi wenyewe. Sasa hivi zile nyumba tumezipa sura tofauti kidogo. Nyumba zetu za zamani zilikuwa ni nyumba zile bold, yani ni square tu, haina urembo wowote na lakini hizi tumeziwekea nakshi ili ziweze kupendeza zaidi na kuvutia kwa wale watu ambao wangependa kuzinunua. Lakini la tatu, kitu kikubwa ambacho tumekifanya ni kuongeza viwanja, size ya viwanja vile ambavyo sasa hivi nyumba zitajengwa. Katika ule mradi wa kwanza, phase ya kwanza tulipoanza, nyumba zilikuwa katika viwanja vya square mita 300. Kwa hiyo vilikuwa ni viwanja vidogo sana. Tukapata manunguniko ya watu hapa na pale, tukasema ni vizuri tukiyachukua hayo. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao tunaendelea nao hivi sasa viwanja vinatofautiana, na viwanja vya chini kabisa ni square mita 600 na vinakwenda mpaka square mita 1000, 1100 ndio viwanja vya juu, na hiyo ita determine ile bei ambayo hizo nyumba zitakuwa zinauzwa. Gharama kamili kwa nyumba zote 1000, kwa sababu tunazijenga kwa phase, tunatarajia isizidi bilioni 71.
Bilioni 71. Na hizi nyumba zitakuwa na mchanganyiko. Kutakuwa na hizi nyumba ambazo tunazijenga pale hivi sasa za kawaida ambazo ni standalone za kawaida kabisa, lakini kutakuwa na villas kwa ajili ya kada maalum ya viongozi. Kutakuwa pia na nyumba ambazo ni za ghorofa zingine nyingi. Kwa hiyo jumla ile tumeweka kwenye average haitazidi bilioni 71 kwa nyumba zote 1000 ambazo tutazijenga. Shirika la Nyumba la Taifa limeimarisha kitengo chake cha ujenzi sana. Na Shirika la Nyumba la Taifa limeshiriki sio tu kwenye miradi yake ya ndani, sasa hivi tunajenga na miradi mingine. Hakuna sehemu ambayo tumepita mtu aka question kuhusiana na ubora wa nyumba zetu. Nyumba hizi ni bora sana. Zitakuwa bora kwa material yanayotumika, zitakuwa bora kwa ufundi utakaokuwa umefanywa, zitakuwa bora kwa vigezo vyote vile vya msingi ambavyo nyumba ya kawaida ya ubora ambao unastahili kuwa nyumba ya Shirika la Nyumba la Taifa utakuwa umezingatiwa. Kwa hiyo hizi ni nyumba bora sana. Hizi zimewafikiria wale wenzetu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo pamoja na kuweka ramp ya kupandia kule, lakini pia kutakuwa na shaft kwa ajili ya lift ambayo itakuwa imewekwa. Kwa hiyo nyumba hizi zitakuwa na lift, kwa sababu hizi ni nyumba za ground floor, lakini jumlisha ghorofa tatu juu yake.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu huyo akiambatana na kikosi kazi amefanikiwa kutembelea mradi mwingine uliopo Iyumbu Dodoma. Amesema huu ni mradi wa ujenzi wa nyumba za kuishi 300 zenye duka moja, shule ya awali na jengo la klabu. Nyumba hizi 300 ni mchanganyiko wa nyumba za vyumba vitatu za mita za mraba 120 zipo 150. Nyumba za vyumba vitatu za mita za mraba 100 zipo 100 na nyumba za vyumba viwili za mita za mraba 75 zipo 50.
Hapa ni Iyumbu. Eneo hili kwetu limekuwa ni eneo la kihistoria kwa sababu katika eneo hili tumeweza kujenga katika fezi mbili. Ile fezi ya kwanza, kwa wale ambao wanakumbuka, tuliweza kujenga nyumba 151 zikazinduliwa miaka kadhaa iliyopita, lakini baadaye tumeweza kujenga tena nyumba 81 za ziada. Kwa hiyo katika fezi ya kwanza mradi wa Iyumbu ambayo iko ule upande wa pili kule, tumeweza kujenga nyumba 232, zimebaki nyumba 68. Sasa hizi nyumba 68 ambazo zimebaki, nyumba 55 zinaanza ujenzi wake wiki hii. Nyumba hizo ni tofauti na mradi huu wa nyumba 300 ambazo tunazijenga katika eneo hili. Hii ni fezi ya pili, ni sehemu ya ule mradi wa nyumba 1000. Na katika eneo hili tunajenga nyumba 300. Kwa hiyo karibuni sana Iyumbu. Hapa Iyumbu, meneja wa mradi ni yule yule architect Frank Mambo. Lakini hapa tuna mainjinia watatu tofauti. Kila injinia amepewa nyumba 100 ili aweze kuzisimamia. Hawa wanashindana kuhakikisha kila mtu anakamilisha nyumba katika muda tuliowapa. Matarajio yetu kufika mwishoni mwa mwezi huu, hizi nyumba zitakuwa zimekwisha pauliwa zote 300 na tutakuwa tunafanya finishing. Labda mwezi wa sita mwanzoni mwanzoni pale katikati katikati tutakuwa tunaanza hapa kampeni rasmi ya mauzo. Kwanza hapa tumeshapata inquiries nyingi. Yaani ninaanza kupata hofu kwamba huko tunakokwenda tunaweza tukatakiwa tuwe na nyumba nyingi zaidi kuliko hizo 1000 ambazo tulizipanga mwanzoni. Kwa sababu ziko taasisi ambazo tayari zimeshaanza kusema tunataka nyumba 20, nyumba 30, lakini pia wako watu binafsi ambao tayari nao wameshaonyesha nia kwamba mimi nataka hapa, mimi nataka pale. Huyu bwana anachukua roster yake ya idadi ya watu ambao wanahitaji hizo nyumba. Tutakapotangaza sasa kwamba tunazindua rasmi, kama mnavyofahamu tumeenda kimya kimya sana. Labda wengi wenu mlikuwa hamna taarifa kwamba kuna huu mradi unaendelea. Tunaamini tutakapozindua kwamba sasa mradi umeanza rasmi, basi patakuwa na kivumbi hapa. Lakini mwamko ni mkubwa na tunaamini kabisa kwamba nyumba hizi zitauzika kwa haraka. Na bahati mzuri nyumba hizi view yake ni mzuri sana. Ukiwa unatokea kule ile barabara ya lami kule, unaweza kuziona hizi nyumba zikiwa juu, pamoja na kwamba hazijakamilika hivi sasa. Kwa hiyo tunaamini zikikamilika zitakuwa na view mzuri sana, lakini pia kutakuwa na vihuduma vidogo vidogo vitakavyotolewa vitakavyovuta watu sana. Mpango wetu kama Shirika la Nyumba la Taifa kwamba upande huu kabla ya kufika kwenye ile barabara tutaweka maeneo ya kibiashara, yaani mji huu ujitosheleze. Kwa hiyo tutaweka hapa shopping malls, tutaweka hapa ofisi na taasisi mbalimbali za huduma, ili mtu asiwe anatoka hapa kwenda sehemu nyingine yoyote. Akirudi hapa basi anapata vile vitu vyote ambavyo angeweza kufuata sehemu nyingine katika eneo hili hili la hapa. Mwamko ni mkubwa. Kama mnavyofahamu, zile nyumba 232 pale tuliziuza yani almost zote isipokuwa 5 ambazo tumepangisha watendaji wetu. Na tuliamua hivyo makusudi kwa sababu tulikuwa tunajua tunahamia Dodoma. Kwa hiyo tuliziacha kwa ajili ya kupangisha hao watendaji wetu. Lakini pia tumedhamiria kwamba zile nyumba 68 za phase ile ya kwanza, ya mradi ule wa kwanza ambao zinaisha, tutazipangisha. Tumelenga kwa ajili ya upangishaji. Mahitaji ya upangishaji ni makubwa sana. Ya watu wengi wanahitaji nyumba kupanga. Kwa hiyo nazo hizo tutazipangisha ili tuongeze stock yetu ya nyumba za shirika katika mkoa wa Dodoma. Liko eneo la Mahoma pale upande wa pili pale mji wa serikali, kuna eneo maalum ambalo serikali limetutengea katika ile eneo lake lililopimwa kwa ajili ya kujenga nyumba za viongozi. Kwa katika zile nyumba 275, 375 zinazofuata tutakuwa na nyumba maalum kwa ajili za viongozi pale Buigiri wilayani huku nako pale tumepata eneo ambalo nalo tutalijenga hizo nyumba zingine. Lakini hapa nyuma kuna eneo ambalo nalo sasa tuko kwenye majadiliano na wenzetu ambao sitawataja kwa sasa, tutakapokuwa tayari tutasema, ili tuweze kuchukua eneo lingine la ziada kwa ajili ya kujenga hizo nyumba 1000. Kwa hiyo hizo nyumba 1000 zinajengwa Dodoma na zitakamilikia Dodoma. Baada ya hapo tutakwenda Tanzania yote, kila tutafikia wilaya zote na maeneo yote ambayo ni vibrant kule ambako tunaweza tukajenga nyumba ama kwa kupangisha ama kwa kuuza. Mtanzania yoyote mwenye sifa ya kuitwa Mtanzania anaruhusiwa kununua nyumba hapa. Uwe umetumia fedha zako mwenyewe zile ambazo umefanya biashara zako ndogo ndogo, biashara za kati, biashara kubwa, umepata fedha zako halali. Nisisitize hapa. Uwe umepata fedha zako halali, unaruhusiwa kuja kununua nyumba hapa. Lakini kwa wale ambao sasa ndio tunaona kwamba tungependa tulipie kidogo kidogo kwamba hatuna uwezo wa kulipa kwa mara moja, basi sasa ndio tunaweza tukaenda kuchukua mikopo kwa ile riba ya 9%. Ila una uwezo pia wa kwenda kwenye benki nyingine yoyote kwa makubaliano ya riba utakayokuwa una uwezo nayo ya kuilipa wewe, kwenda kuchukua mkopo pia kutokea huko na kuja kununua nyumba hapa. Hapata kuwa na zuio la kununua nyumba. Mtanzania yoyote mwenye haki ya kuitwa Mtanzania anastahili kununua nyumba katika eneo hili la Iyumbu. Kwa hiyo niwakaribishe, narudia tena nyewe waandishi wa habari, muwe wa kwanza kununua nyumba hapa. Msije baadaye tukalaumiana. Huu mji unakwenda kuwa mji mkubwa sana, kwa sababu tukishakamilisha ina maana kutakuwa na nyumba 600 katika eneo hili. Nyumba 600 kwa kaya zetu za Kitanzania hizi za watu kati ya 4 na 5, mnaweza mkajua ni kiasi gani ya watu ambao watakuwa wanapatikana kwenye eneo hili moja. Lakini patakuwa na nursery school hapa. Pia patakuwa na club house, eneo ambalo watu watakuwa wanapumzika. Lakini kama nilivyoeleza, baada ya hayo tutakuwa na eneo pale kwa ajili ya maeneo ya biashara. Kwa hiyo yale maeneo ya biashara yaliyoko kule mjini tunayavuta huku nayo, ili watu wa hapa hawa 600 na 3,000 nao watakaokuwa hapa nao waweze kupata unafuu wa kununua, kupata hizo huduma zao wakiwa karibu kabisa katika maeneo haya.
Katika miradi yote miwili ya Chamwino na Iyumbu kuna makundi tofauti ambayo yananufaika kwa njia moja au nyingine, na makundi hayo ni pamoja na wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi, ambapo kundi hili linahusisha viwanda vinavyotengeneza vifaa vya ujenzi kama saruji, vigae na matofali. Wanufaika wengine ni benki, magari ya kusafirisha mizigo na wafanyakazi, wapika chakula, ulinzi wa maeneo ya ujenzi, huduma ya maji kwa maana ya DUWASA na umeme kwa maana ya TANESCO. Wengine ni watoa huduma za kitaalamu, wahandisi, mafundi, watunza store, afisa afya na kadhalika. Na kundi jingine ni mafundi na vibarua wanaotekeleza kazi za ujenzi na ufyatuaji wa matofali. Kwa wastani mradi wa Chamwino unakuwa na mafundi wa vibarua 150 na Iyumbu ni 300 kwa siku moja. Tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo ambao unaendelea hivi sasa. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kuwa karibu nasi kwa kulike, kucomment na kushare. Kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine.